Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika mfululizo wa mafundisho haya ambayo yanaachiliwa hapa nami Mwalimu Erick Alistide kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika chaneli ya YouTube. Na kwa neema ya Mungu leo tutakuwa na somo linalosema kumkimbilia Bwana Mungu. Kumkimbilia Bwana Mungu. Twende tukaombe kabla ya kuanza somo letu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako, asante kwa ajili ya wakati huu umekuwa mzuri na umekupendeza Bwana. Umeweza kutupa kibali cha kuweza kujifunza tena katika wakati huu. Roho Mtakatifu wako atuhudumie kwa utukufu wako. Nipe hekima kuweza kuzinena siri hizi za ufalme kwa utukufu wako na kwa uweza wako, na kila anayesikia neno lako wakati una saa hii akapate kuvuka katika jina la Yesu. Naomba nikiamini utatenda. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Sasa twende katika somo letu. Somo letu linasema kumkimbilia Bwana Mungu, kumkimbilia Bwana Mungu. Na tunafahamu kabisa katika maisha tuliyo nayo zipo nyakati nyingi ambazo mwanadamu anaweza akapitia, na katika nyakati hizo pengine akawa anatafuta tumaini, anaweza kukimbilia vitu mbalimbali. Mwingine anaweza akakimbilia kwa wanadamu, mwingine anaweza akakimbilia kwa waganga, na mwingine anaweza akakimbilia eneo lolote ambalo yeye anaona kabisa atapata salama na atapata tumaini. Na mwandishi wa kitabu kile cha Mhubiri aliweza kuandika jambo moja katika kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na mstari ule wa 4, sura ya 3 na mstari ule wa 4 alisema hivi: wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Kwamba kila jambo lina wakati wake, kwamba katika maisha ya mwanadamu kuna wakati wa kulia. Katika wakati wa kulia unamkimbilia nani? Lakini pia wakati wa kucheka unamkimbilia nani? Lakini pia wakati wa kuomboleza unamkimbilia nani? Na wakati wa kucheza unamkimbilia nani? Katika nyakati hizi nilizozitaja hapa, mwanadamu anaweza akakimbia katika mazingira mbalimbali. Lakini katika somo hili nataka nikufundishe kupitia kile kitabu cha Zaburi ile ya 31 na mstari ule wa kwanza, lakini pia Zaburi nyingine hiyo inazungumzia mstari huo, Zaburi ya 71 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Huku kwenye Zaburi ya 31 anaongeza, anasemaje? Kwa haki yako uniponye. Sasa nataka nikuoneshe kitu katika nyakati hizi ambazo nimezisoma kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari wa 4, kwamba wakati wa kulia, unapokuwa we mwanadamu upo katika wakati wa kulia, nani tumaini lako? Tumaini lako unaliweka wapi? Pengine yawezekana ukawa unalizwa na ndoa, pengine yawezekana ukawa unalizwa na masomo, pengine yawezekana ukawa unalizwa na kukosa kazi, pengine yawezekana ukawa unalizwa na ugonjwa, pengine yawezekana ukawa unalizwa na misiba, pengine yawezekana ukawa unalizwa na mambo mbalimbali ya kimaisha kwa kadiri yalivyokukuta, na kwa jinsi hiyo yakapelekea moyo wako kujeruhika, na mwisho wa siku hali ya kulia ikakuvaa. Sasa katika wakati huu wa kulia unamkimbilia nani? Hilo ndio swali langu kwako. Pengine yawezekana umewakimbilia wanadamu, lakini bado hawajakupa faraja. Pengine yawezekana umekimbia kwa waganga wa kienyeji, lakini bado hawajakupa faraja. Pengine yawezekana umekimbia katika watu unaowaamini kwamba hawa wanaweza wakakupa faraja, lakini bado pengine umewakimbilia watu, alafu wale watu tabu yako wameitangaza, tabu yako wameigeuza kuwa kama vile ni sehemu ya burudani, la hawajaweza kukupa tulizo la kukufanya uache kulia. Nataka nikwambie siku ya leo, amua kumkimbilia Bwana, amua kumkimbilia Bwana, maana Bwana ataficha aibu yako. Pengine kuna mambo yametokea kwenye maisha yako ambayo yameibua aibu, ambayo unatamani kuzungumza na watu. Pengine umekwisha zungumza na watu, wale watu uliozungumza nao wameenda kuyatangaza. Nataka nikwambie wakati una saa hii, unapomkimbilia Bwana, hata kama hilo jambo ni la aibu, Mungu atalibeba na kulificha, na kwa haki yake atakuponya, na kwa haki yake atakuvusha hapo ulipo, atakupigisha hatua moja mbele, atakutoa kwenye hilo tatizo, na msaada wake utakuwa wa kukutosha. Nataka nikushauri kitu. Amua kumkimbilia Bwana, amua kumkimbilia Bwana. Bwana ana njia sahihi kwa ajili yako. Bwana ana suluhisho sahihi kwa ajili yako.
Soma kitabu kile cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3. Maandiko yanasema ya kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Mungu anasema ya kwamba tumuite, naye ameahidi ya kwamba atakwenda kutuitikia. Kwa hiyo maana ya kwamba unapomkimbilia Bwana unamuita kwa njia ya maombi, unamwambia Mungu, niko hapa, hii tabu imeniliza muda mrefu, hii shida imeniliza muda mrefu, huu ugonjwa umeniliza muda mrefu, hii hali ya kukosa kazi imeniliza muda mrefu. Bwana, ninakuomba ushushe msaada wako kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia huu ni wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Unamkimbilia nani? Kuna watu mambo yakiwa vizuri hawamkimbilii Mungu, wanawakimbilia marafiki, hawataki kusali, hawataki tena kuomba. Tabu zao zikitatuliwa hawataki kuomba, lakini wakiwa na shida ndio wanamkimbilia Bwana. Nataka nikwambie unayenisikiliza, wakati wowote katika maisha yako, uwe wa kulia au uwe wa kucheka, mkimbilie Bwana, maana Bwana ana utoshelevu, anatakiwa kukimbiliwa kwenye nyakati zote, kwenye nyakati zote. Haya sasa, wakati wa kuomboleza unamkimbilia nani? Wakati ambapo hauelewi, wakati ambapo uko njia panda, nataka nikwambie mkimbilie Bwana. Hata kukimbilia watu, hata kama unakimbilia watu, kabla ya kuwakimbilia pata muda kwanza wa kuomba. Usikimbilie kila mtu tu kwa sababu tu ni mtu umemuona amevaa suruali, kwa sababu umemuona tu amevaa sketi. Wengine unaweza ukawakimbilia, kumbe ni maagent, wakachukua tabu yako kama sehemu ya kukunyanyasa, kama sehemu ya kukutangaza, ukashindwa hata kuweka sura yako sehemu, ukaanza kuona aibu. Lakini pia anasema wakati wa kucheza unamkimbilia nani? Wakati wa kucheza, wakati wa furaha unamkimbilia nani? Wakati ambapo Bwana amekufanyia, je, unaendelea kumkimbilia Bwana? Wakati ambapo Mungu amekupa kazi, unaweza kuendelea kumwabudu Mungu? Wakati ambapo Mungu amekupa ndoa, unaendelea kumtukuza Mungu? Kuna watu wanaomba, Mungu nipe ndoa, anaomba, Mungu anafungua milango, anamletea mume, anamletea mke. Akishapata yule mtu umuoni tena kanisani. Kuna mtu anaomba Mungu nipe kazi, akishapata kazi umuoni tena kanisani. Nataka nikwambie kitu kimoja, katika mazingira yoyote mkimbilie Bwana, maana Bwana ana msaada wa kukutosha. Kuna viwango upo upigi hatua, umebaki pale pale miaka nenda miaka rudi, kwa sababu ulianza na Bwana, sasa unamaliza katika mwili. Ulianza kwa roho, sasa unamaliza katika mwili. Hauna tena yale mafuta ambayo yalikufanya upate hicho kitu. Yale mafuta umekwisha yaacha. Sasa unatembea kwa akili zako, sasa unatembea kwa fikra zako, haumtazami tena Bwana kama msaada wako. Nataka nikwambie, wakati unasai, hamua kumkimbilia Bwana. Mambo yawe mazuri, mkimbilie Bwana. Mambo yawe mabaya, mkimbilie Bwana, maana Bwana ana msaada wa kukutosha. Hata kukimbilia kimbilia watu, wakimbilie watu kwa maelekezo ya Bwana, maana Bwana anakusaidia kupitia watu. Muombe Mungu, Mungu inua watu sahihi kwa ajili ya maisha yangu, na Mungu atainua watu sahihi kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Nataka nikuoneshe kitu kimoja hapo. Mkimbilie Bwana. Nataka nikwambie kitu, mkimbilie Bwana. Usitumainie mali zako, usitumainie uzuri wako, usitumainie kazi yako, mkimbilie Bwana. Hiyo kazi inaweza ikaondoka, hizo pesa zinaweza zikaondoka, lakini Bwana yuko nawe hata ukamilifu wa dahari. Mungu yuko nawe, Yesu yuko nawe katika mazingira yoyote. Tumaini yeye, mkimbilie yeye siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi wa Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi wa pili anasemaje? Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Huyu mwandishi alipoangalia akaona milima, anasema milima ni kama majaribu. Wakati wa majaribu namkimbilia nani? Msaada wako unautarajia kutoka wapi? Matumaini yako umeyaweka wapi? Hilo ndo swali la kujiuliza. Kuna watu wanasema mimi atanisaidia mjomba, mimi atanisaidia shangazi, shangazi anaweza akaondoka. Yes. Hawa wanaweza kukupa msaada lakini usikutoshe kama Bwana atakavyokupa msaada. Nimekwambia kabla ya kwenda kwa watu, anza kwanza kumuomba Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba unionyeshe nani sahihi anaweza kubeba tabu yangu. Mungu atakuonyesha mtu sahihi ambaye anaweza kubeba tabu yako, hata kama ni jambo la aibu, anaweza kulificha na anaweza kukushauri, na Mungu anaweza akatumia mtu huyo kukuvusha kwenye hatua inayoenda. Bwana asifiwe sana. Nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Nasogea mbele zako kwa niaba ya mtoto huyu ambaye anasikiliza somo hili Bwana. He Mungu wa majeshi, yawezekana kuna mahali amekimbilia, amekimbilia kwenye vitu akitarajia msaada, amekimbilia kwa waganga akitarajia msaada wa kienyeji, amekimbilia kwa watu akitarajia msaada, na wakati mwingine yawezekana amekimbilia huko akakutana na maumivu makubwa kuliko yale aliyo nayo. Yesu, ninaomba toba kwa ajili yake, ninaomba msamaha kwa ajili yake, ukamsamehe Bwana, ukamsamehe Bwana. Sasa Mungu, msafishe moyo wake, ujae wewe ndani yake, ili anapopatwa na nyakati yoyote, iwe nyakati ya furaha, iwe nyakati ya huzuni, akukimbilie wewe, aone ya kwamba pasipo msaada wako hawezi kuvuka, pasipo msaada wako hawezi kupiga hatua. Bwana, fanya kazi pamoja naye. Bwana, mtetee mtumishi wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Muumbie moyo wa kukimbilia wewe katika nyakati zote. Ninaomba kwa ajili yake nikiamini ya kwamba utamtendea Jehova. Ninaomba kwa ajili yake nikiamini ya kwamba utamtendea Eligibo katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu nyingi, ninaomba nikiamini utatenda. Amen. Asante, barikiwa sana. Asante kwa kusikia somo hili, asante kwa kujifunza. Unapopatwa na nyakati zozote kwenye maisha, jizoeshe kumkimbilia Bwana. Mkimbilie Bwana katika wakati wote. Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami Mwalimu Erick Alistide. Unaweza kupata mafundisho mengi kwa njia ya maandishi, kwa njia ya mtandao wa Facebook na njia ya mtandao wa Insta. Kule unanipata kwa jina la Mwalimu Erick Alistide. Lakini pia kama unataka kuwasiliana na mimi kwa maombi na ushauri, unaweza kunipata kwa namba ya simu ambayo ni 0692180888. Mungu akubariki sana. Amua leo na anza leo. Barikiwa.